Taarifa kutoka Jangwani zimenifikia hapa ni kwamba kampuni ya GSM imefanya kweli baada ya kuweza kumwaga fedha ama baada ya kuweza kutoa fedha kwenda kwa wachezaji wa kikosi hicho cha Yanga, na hii ni katika kuweza kuendelea kuwaweka karibu wachezaji, na hii ni kuelekea katika mchezo wa tarehe 18, yani kabla ya tarehe 18 tayari GSM wameanza vitu vyao ama wameanza mambo yao. Sasa itakuwaje ama hiyo siku ya mchezo yenyewe mambo yatakuwaje? Taarifa kamili nayo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kwa jinsi ambavyo GSM wanapambana ili kuweza kuijenga Yanga iliyo imara zaidi wakishirikiana na uongozi wa klabu hiyo kuweza kufanikisha mambo yote ya msingi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Hiyo ni tiketi yako ambayo itakuwa inakuwezesha wewe kuweza kupatiwa taarifa hizi ama kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Tufollow pia kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram au kwenye Twitter natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima ukinicheki hapo, na tutaweza kufahamishana pia mengi zaidi, kupiga story mbili tatu na vitu vingine vya kushare kama vipo, itakuwa ni vizuri zaidi. Taarifa ambazo ni nazo ni kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia ni taarifa njema pia kuelekea tarehe 18 kwa sababu tayari tambo zimeshakwisha kuweza kuanza, na hii wanasema kwamba siku hiyo afe kipa afe beki, Yanga wamepania kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi ama wana mlaza mapema mnyama katika uwanja wa Mkapa. Taarifa za ndani ya uongozi wa Yanga ambazo tunazo ni kwamba wadhamini wa klabu hiyo GSM wametenga kitita cha shilingi milioni 50 kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ambako fedha hizo zilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya wao kuweza kupewa iwapo timu hiyo itaifunga Simba ama watafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Simba. Lakini pia mabosi wa klabu hiyo wameahidi kuweza kuwapa wachezaji wao shilingi milioni 20 iwapo watashinda michezo minne mfululizo ya ligi kabla ya kuweza kuwavaa watani zao ama kuweza kukutana na watani wao wa jadi. Maana yake ni kwamba michezo minne ambayo imepita, Yanga waliahidiwa pia kuweza kupewa kitita hicho cha shilingi milioni 20. Na nukuu hapa kwenye chanzo cha taarifa anasema hivi: ahadi ya kwanza ni ya shilingi milioni 20 ambayo inatimizwa. Hii ni ile ambayo inatolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba iwapo timu ingeshinda mechi 4 mfululizo ambazo tumeshinda. Na baada ya hapo kuna mambo mazuri zaidi yanakuja kuelekea mchezo wetu na Simba. Mmoja wa viongozi wa Yanga ambaye amepenyeza taarifa hii na kuweza kunukuliwa juu ya fedha hizo. Yote ni kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga upo katika mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo ya ushindi katika mchezo wao unaofuata dhidi yao na watani wa jadi. Na kama ambavyo nimekuambia, tayari mambo yameshakwisha kuanza na ofa tayari zimeshakwisha kuweza kuweka wazi kwamba mkishinda ama Yanga wakifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, basi tayari fungu limeshaanza kuweza kutengwa mapema, na huenda fungu hilo likaongezeka ama fungu likaongezwa zaidi kulingana na jinsi ambavyo watafurahishwa ama kwa kile ambacho Yanga watakionyesha siku hiyo ya mchezo wenyewe, ndivyo ambavyo inaweza kuweza kuongezeka ofa, na hii ni kuweza kunogesha zaidi ama kuweza kuongeza motisha kwa wachezaji.
Si kitu kigeni, lakini ni kitu ambacho inabidi tukiseme pia kila ambapo kinafanyika, ili pia watu waweze kufahamu kwamba kuna vitu vingine vizuri vinaendelea kuweza kufanyika mbali ya yale ambayo tuna yaona. GSM wanaendelea kuweza kusimamia kuweza kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanaendelea. Yanga kwa hivi sasa ndio ambao nafikiri wana ongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara baada ya kuweza kucheza michezo mitano ambayo wameicheza. Wacha niangalie hapa ili nikupe takwimu ambazo ni sahihi kabisa. Azam ndio ambao wanaongoza na si Yanga. Azam baada ya kushinda mchezo wao dhidi yao na Kagera Sugar wakaishusha Yanga, lakini Simba wapo katika nafasi ya pili, Yanga katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mchezo unaofuata Yanga watacheza dhidi yao na Simba baada ya mapumziko ya hapo katikati kwa sababu ya kalenda ya FIFA na nini na mambo mengine ambayo yataendelea. Kwa hiyo baada ya hapo tarehe 18 dimbani pale kwa Mkapa. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba kikosi cha Yanga kwa wale nyota ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wao wanaendelea na mazoezi kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kwa ajili ya maandalizi kuelekea siku hiyo ya tarehe 18. Tambo zimekuwa zikiendelea kupitia kwa baadhi ya viongozi wa Yanga na kutamba kwamba wataifunga Simba siku hiyo ama watapata matokeo ya ushindi siku hiyo mbele ya Simba. Tunahesabu siku si nyingi sana kuelekea huko, na nafikiri tuanze kucount, yani kuhesabu kuanzia hii leo kuelekea kwenye siku yenyewe. Big up sana kwa Yunus Mchala kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Joshua Mkande kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Naitoa big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Rita Mayagil, big up nyingine pia kwenda kwa Julius Senzia, lakini pia big up sana kwa Muhidini Zuberi, big up pia kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, Petro Mwalongo, lakini pia Hasani Simba, Saidi Mganda na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Tarehe 18 tunaanza kuhesabu siku kuelekea huko. Una mtazamo gani? Yaandike maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na kukumbusha pia muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa uhuru zaidi, na hiyo ndiyo tiketi yako kuweza kusafiri na sisi kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.